Msikilizaji, kwani mgeni wangu ameweza kufika studioni ili tuweze kumfahamu bana we. Tunasemanga bana we, Kajiado si mbali sana, Kajiado si mbali, ila tu mbinu za kufika huku ndio inakuanga na changamoto zake mtu wangu. So kwa hivyo watu wa Sacco jaribuni sana bana kuongeza you know, kuongeza magari barabarani ndio wageni wasije wanaongoja gari sana bana njiani bana we. But nonetheless tunasema mgeni njoo mwenyeji apone, na sasa hivi niko naye hapa studioni msikilizaji, na nataka tuanze interview hapa moja kwa moja.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Ndani ya jukwaa la kazi, twende kazi.
So dakta, haya basi msikilizaji wangu amefika, yuko studioni, ametulia tulituli mtu wangu, wacha tuweze kumsikia majina. Kaka, karibia microphone bana uweze kutusalimia.
Safi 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 sana.
Hey, karibu sana. Pole kwa safari, najua mazee Kajiado si mbali, lakini ukikosa means ya kufika inakaa ni mbali.
Yeah. Mhm. Inakaa ni mbali sana but nashukuru sana kwa kufika na appreciation sana kwa pia wasi wametufikisha juu dereva ndio kila kitu bana.
Ehe.
So tuna appreciate sana. Yeah.
Thank you so much mazee, chukua nafasi ujitambulishe, nazungumza na nani? Najua wasi washaona poster but kuna labda wenye wajaona poster waweze tu kujua nani huyu ako studioni anaguruma kama simba.
Ah, yeah, right. So kwa majina naitwa Julie Willy Mwanakochi. Hiyo ni artist name, lakini kwa jina ya kitambulisho ni Julius. Tutaachia hapo kwa sana.
Tukue wa Kenya, tutumie tu jina moja kama mkate ama kiberiti. Ndio hivyo sasa.
So hiyo I'm Julie Willy Julie. Ni kijana msimple sana mwenye anapenda art na ndio maana leo nimefika hapa. So mi ni msanii na pia mi ni event organizer, CEO wa Kajiado Talent Awards.
Amazing, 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 amazing.
Yes.
Welcome on board my guy.
Asante sana.
Tukianza tu haraka haraka kwa sababu ya wakati, labda tu tuwajue tu Willy bana.
Yeah.
Willy aligrow wapi kwanza? Tuanze hapo. Hata kabla tuongee story mingi. Willy aligrow wapi?
Willy ni boy moja amegrow pale hivyo mtaa ya Nairobi inajulikana kama Korogocho. Hapo ndio nimegrow nikiwa kijana mdogo, nikapata masomo yangu yote pale mpaka nikaweza kupata scholarship ya kuingia, scholarship ya mziki ya kunifanya niingie high school St.
Okay. Okay.
Teresa's hapo Eastleigh.
Okay.
From Eastleigh God akasaidia tukapata connection, tukafika sasa huku Kitengela kwenye tunaishi sasa, tukatoka from the slums tukaingia sasa huku.
Amazing.
Yeah, so nimegrow
Kite mliingia mwaka gani ama which year was it?
Kitengela. Kitengela nimekuja 2022, yeah, 2022 ndio nilikuwa niliingia Kitengela.
Okay. Amazing.
Yes.
Amazing, amazing. Watu wa Kitengela tuko na kijana wenu hapa, Kajiado East Sub County tuko na kijana wenu hapa studioni na tunataka tupige gumzo.
Yeah.
Julie, ni nini ilikupatia motisha ama ni nini haswa ilikupatia msukumo wa kuanzisha Kajiado Talent Awards?
Okay.
Na what were the gaps?
First niliingia Kitengela nikaona Kajiado is a broad place, ni place kubwa sana na iko na kuna kitu inaitwa minerals. Hiyo minerals yetu ni usanii, na hiyo usanii nikaona kuna gap kubwa sana cause unapata msanii anaimba, msanii ni content creator, but haifikii kila mtu, inafika tu community yake peke yake. And then achievements, nikiona achievements mingi zinatokanga nje zikikuja huku, yet hapa tuko na minerals zetu zenye tunaweza zitoa hapa tukizipeleka nje.
Shikilia tu mpaka hapo. Umesema wasanii ndio minerals tuko nazo.
Yes.
Ameongeza tu kwa yale ambayo nimekuwa nikiwaeleza msikilizaji wangu. Yaani wakati Kongo wako na dhahabu, wako na diamond, wako na cobalt, wako na all these things, sisi tuko na wasanii.
Yeah. Yes.
And we must be proud of them.
Yes.
Aha, then?
So ndio nikakaa chini, nilikuwa nimeweka tu idea mahali nilikuwa nimeandika, nikasema one day nitafanya event because nilikuwa nafanyanga event nikiwa hata high school. Nilikuwa nafanya ma events za kusupport because the first award yenye niliorganize haikuwa na mambo mingi, ilikuwa ni ile tu watu kukam kama talent wa perform and then tunapeana trophy. Tulifanya St. Teresa's Boys that time.
Okay.
So nikaona msanii anafaa kuwa at least pia cause yeye ndio hiyo substance ya kufanya mtu aweze kufeel mziki, aweze kuunderstand challenges. Nikakam na KTA Awards, which is Kajiado Talent Awards. Nikasema cause hawa ni watu wetu na watu wetu ni sisi wenyewe, Wacha tukam na jina yenye ina favor kila mtu, 'cause it's like ni kama tuite Kenya, Kenya ni ya kila mtu. Yes, mtu anaweza kuwa anatoka, anaweza kuwa anaishi Nairobi, lakini ahamie Kajiado, atatreatiwa kama mtu wa Kajiado.
Which year was this yenye ulikaa chini ukasema kwamba we need to appreciate our artist and ukaamua kuanzisha Kajiado Talent Awards?
That was 2023 around January.
Okay.
Nilikaa the whole year nikifikiria naweza fanya nini. And then
Una try kutafuta purpose yako. Inakuanga process.
Ni process.
Inakuanga process sana. By the time unapata your purpose in life, maze, wange inakuwa ni a lot of sacrifice and patience.
Yeah. Yes, and patient. So hiyo patient ikacome through, that ulikuwa December. Ndio nikakaa chini nikatafuta team, nikamwambia niko na hii idea. Mnaonaje, inaweza tusaidia na inaweza saidia watu wengine? Nikamwambia mimi jina yangu yenye naona tunaweza tumia ni hii, but nyinyi mwende mkae chini pia muone mnaweza leta jina gani on board. But kila mtu akafanya research akaona wacha tuite tu Kajiado. Unaona, kwa sababu it's a venye tu nimesema ni place tunatoa minerals. Wacha msee atakuwa anasikia Kajiado Talent Awards ilileta Juma, ilileta mtu fulani, ilileta mtu fulani, ndio sisi wote tuende pamoja.
Good idea, pongezi sana. Coming from a youth like you, it's something that we are proud of sisi kama watangazaji kutoka Bus Radio, because we need to see innovative in progress.
Asante. Yeah. Yes. Yeah.
Baada ya kuizindua ukakaa chini na macolleagues wako mkaamua kuiregister.
Yeah. Yes.
Baada ya kuiregister, mlianzaje sasa kuuza sera ya Kajiado Talent Awards?
Yeah. Tulicreatingi tu a link, ilikuwa tu ni channel, YouTube channel, not YouTube, ilikuwa WhatsApp channel, kwa channels tuka create, tukasema wacha tu create and then tuweke tu link na tufungue Facebook account na Instagram na Telegram na hizo vitu zote tuone we can get friends wenye watakam. So si tukashare tu na tukarelax. So tu relax kama tuli creatingi kama December 2023, tukagoja January 2024, February, March tukaanza kuona watu wanaanza kupiga simu. So tukasema because wameanza kupiga simu, then we can start the submission. Tukafungua submission sasa.
Okay.
Yeah, so tukaifanyanga the first last year sasa.
So this is 20, last year now. Okay.
Yes, tulifanya submission zilianza kama April and then event tulifanyanga November because bado it was very new to people. Yeah, so tulikuwa tunangoja at least tupate hata watu kidogo and then to proceed. Our interest was tupate hawa wasanii wenye tutapata, tufanye event and then hawa watakuwa light hawa wasanii wengine.
True. They become ambassadors of Kajiado Talent Awards.
So to yes. Yes, na hawa ambassadors walitusaidia cause hao waliingia kama watu kama 200, watu kama 200, but watu waliparticipate sana ni watu kama 100, which ilitusaidia sana. Tukasema hawa ndio watu tuko nao. So kama hata this year tulifungua portal na tulianza kufungua December last year tu. Tulifanya last time tu. Tulifungua na tukasema acha tuipatie time a heal. So tukaipatia time ika heal, sasa hii ndio iko nje. So hawa wasanii ndio wamekuwa ambassadors wetu kutufanya si to grow. Because hao ndio wamefanya saa hii from hao wasanii 100 wamefanya saa hii tunaenda kugonga wasanii kama 300 sababu ya hao hao tu.
Wow. Wow.
So yeah, nashukuru.
Thank you so much. 99.9 FM Sauti ya Kajiado. Niko na Julie Willy ndani ya studio na imewaka sana. Bus Radio, hello.
Hello, Basri.
Poa sana. Nani huyu? Sauti imekataa kutoka.
Zainab,
Nani huyu?
naitwa Zainab
Kutoka wapi Zainab?
kutoka Saina kule shosho alibomolewa nyumba. Nyumba yake imekuja imebomolewa. Mama amefika huko,
Kina nani wamebomoa nyumba ya mama?
wana wa Masai wamerudi wamebomoa tena kwa nyanya ya Rams.
The same same case ambayo tulikuwa nayo last time na bwana OCS pia akafika. Sasa hivi nini inafanyika hiyo eneo?
Washabomoa tayari wameenda.
Haya, sawa sawa, nitakupigia nikitoka hewani mami. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante. Msikilizaji wangu, hivyo ndivyo basi wanga tunapata malalamishi kutoka kwa wananchi. So ka stand by msikilizaji wangu, tutakuwa tunafuatilia hiyo taarifa kwa karibu tena sana. In the meantime, msikilizaji wangu, niko na Willy hapa studioni na anasema kwamba aliweza kutafuta purpose yake kwa life, kuangalia ni nini ambaye anaweza fanya as a way of appreciating the talents that we have in Kajiado County.
Yes.
And what did he decide to do? Ali-establish Kajiado Talent Awards mazee. Big up tena sana mkuu.
Asante sana.
Ukafanya event ya kwanza 2024.
Yes.
How was it? Where was it?
Tulifanya GMC place hapa Kitengela because tuko tunatafuta places. Vile tu tulisema God akikupea purpose anakuonyeshanga ways. So tukatembea GMC pale, nikawapatia maisera, na because walikuwa washanisikia, wameniona kwa some of the televisions, so ikakuwa rahisi sana sisi kufanya kazi pamoja on that day. So tukafanya kazi pamoja, ilikuwa November tarehe 7 2024. It was the biggest event nasema naweza ni ishai hold sasa after ku notice what I want. That was the biggest event at first achievement yenye nilifanya kama young man mwenye alikuwa anataka ku appreciate, na ikaenda poa sana. Tulipata attendance ya watu kama, it was almost 400.
Wow.
Yeah, it was almost 400 for the first time.
Wow. For the first time uliona upendo katika kaunti ya Kajiado, watu 400 walifika katika hafla yako.
Yes. Yes.
So take us through. So what took place? What was happening? Which categories were there in terms of awards, winners and stuff like that?
Yeah.
Just briefly.
So tulikuwa na categories more than 50, but vile tulianza tu kusema kuna zenye zilikuwa active, kuna zenye zilikuwa active. Zenye zilikuwa active ni kama around 30 zenye ziliparticipate vizuri, na each category kulikuwa na kama male artist of the year, female artist of the year, songwriter, content creator, organization, event place, radio presenters and media personalities.
Okay. Okay.
Those are some of the categories zenye zilikuwa, na pia kulikuwa na dance crews, kulikuwa na these people wanaitwa the acrobatic parts.
Yeah.
Yes, all those categories were there to appreciate everyone.
Amazing.
And the process ilikuwa very easy.
Amazing.
Kulikuwa na voting process yenye after you submit your details, we get your contact, we text you, tunakutumia the link for voting. So that's why we were getting tuna any event and we need serious people to achieve it. So that's why tulikuwa nayo category ya voting, tukafanya voting ikaenda vizuri. Kulikuwa na bado after voting tukamaliza event. On the gala day we had a performance for each participant. Each category kila mtu aliperform.
I see.
Yeah, kila mtu aliperform.
Kama wewe ni msanii unaimba, kama wewe ni comedian una.
Yeah, uliimba, yeah, ulichekesha watu. Kama wewe ni dancers ulifanya 1 2 3, kwa sababu si only voting tu, juu pia tunataka kuona nini unaweza fanya better, mse mwingine aone kama mnaweza fanya kazi pamoja.
Sure.
Yeah, so Kajiado is, we are bringing music to the masses.
Okay.
So we did that, na hiyo process ikaenda poa, tukakuwa na trophies na some few connection deals zenye tuliweza kusaidia, yenye tulisaidia wakafanya videos. Kuna few people walifanya videos. But this year sasa our aim ni ile tu ina stand. We want to get a recording deal for the number one, a trophy for number one, media tour for number one, and a video directors for number one. At least unapata kama tuna msanii ana recording na 50,000, anaweza record na 20.
Okay.
Unaona sasa amefanyiwa video, audio na marketing zimemsukuma.
Okay. Amazing.
Yeah, that's our main.
How are you also engaging partners, local partners, like local stakeholders, kama ma producers, audio producers, video producers, directors, people like us in the media?
Yeah. Yeah.
How are you engaging such kind of people to maybe elevate Kajiado Talent Awards to a different level?
We tuna engage by giving the artists opportunity to grow, because the moment you will host artist hajaikuwa hosted anywhere, that is a plus for that artist.
Sure.
Amechange kabisa, unaona?
Creating that platform.
And then to the all the, kama for example kama Bus Radio side, they wakiwa official or tukiwa partner wao, they will be the one running the interviews for every artist in the show.
Yeah. I see.
They will be in the front line, the gala day, to at least people to get to know this is Juma and we meet live, mna change connection, mna grow.
True. True.
And then for the video directors, kuna wenye tumeanza kuongea nao, wanatupatia offers to all the artists watawin, na wale pia watakuwa wamejaribu. So kila mtu atakuwa na range yake. Number one anaweza lipa maybe lesser, number two anaweza lipa half of the number one, number three maybe inaweza kuwa hivi, ndio kila mtu aweze kufanya projects zake at time.
So dakta kabisa, msikilizaji wangu, tuko naye Julie Willy hapa studioni, mwanzilishi wa Kajiado Talent Awards, na pale kwenye Facebook naona kweli upendo inazidi kuingia ingia pale bana.
Yeah.
Samson Waweru anasema tuned in nikiwa Mashuru.
Thank you, thank you so much watu wangu wa nguvu kutoka all the way from Mashuru. Asante tena sana. Samuel Kereto, asante sana na kucheki, unasema kwamba show iko fiti msikilizaji wangu. And of course, at the end of the day, we need to appreciate everyone.
Yeah.
Everyone, kila mtu ambaye anapiga shughuli yake. If you're an artist and you know your talent is good, step up. Jamaa anauliza, in those categories, mnakuanga pia na sports?
Tuko na sports
Maybe if you can just mention this kind of categories, maybe kuna mtu ako interested pale nje.
Yeah, this year niliona acha niongeze kitu different, kitu haijakuwa kwa all the category, all the awards in Kenya.
Okay.
So tuli add football teams of the year.
Ah, nice.
All the teams are there. Kuna Namanga, kuna Ma FC, kuna all those teams, kuna Rongai FC. All those teams are there tuli add, and then tukakuja na kitu inaitwa uniqueness in our awards.
Okay.
So we brought kitu inaitwa Mr. and Mrs. Beauty Contest under Kajiado, and they have their own portal.
Wow. Wow.
Pia wanavote kivyao tu, tuone hata wao tunaweza fika wapi tukishikana sisi wote, music na art na modeling tunaweza fika wapi, 'cause
This is more of like bringing all the talents together on one stage, one platform.
together on a stage,
Not only to award them, but also to network and connect and know who is doing what where.
yeah, to network, sababu unapata kama we ni video director na umeona model fulani anaweza vixen, umempea job hapo.
Sure.
Na ukiona huyu msee anaweza imba, so nikimconnect na huyu video vixen na huyu director, huyu msee anaweza tupatia hit.
True.
So wote watakuwa na hiyo platform, na pia kuna video directors, audio directors, producers na pia media personality watapatiwa platform to talk and educate those people, to educate the artist.
Producers. Yeah. Yeah. Amazing.
Ni aje tunaweza, mkifanya hii unaweza fika penye nimefika, na ukiifuata hii unaweza fika penye mtu fulani alifika.
Amazing. Sure.
We will be given that time to talk to all the artists and models.
We are going for a music break. Tukirudi, nataka utuambie this year umetupangia nini?
Yeah. Noma sana.
Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Nakupe mama tarudi home.
Mwenzako nazisaka tuenjoy.
You are the only one, the only one for me.
Umejaliwa roho ya upole, oh mama, nachokwamba mi uniridhie, oh mama, japo maisha segede mnege, twang'ang'ana, hata wakikunyoshea kidole
Mama, mama. Oh, mama. Twang'ang'ana. Wegagama. Hey.
basi chonde chonde aishore, hata nikikosa usiondoke, nakupenda leo mpaka shoke, na tukidondoka Mola tuokote, uniombe uniombe, nisipate ugumu kukutafutia mama, tusichore tusichoreke mama, amini mimi nawe tutafanikiwa wote, vumilia mama, niombe wangu toka zama, you are the only one, the only one for me, oh mama, oh, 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 oh.
Aishore. Mpaka shoke. Zero kote. Eish. Eish. Simulie mama tarudi.
You are the only one, the only one for me, oh mama, oh, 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 oh. You are the only one, the only one for me, oh mama.
Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Wala roho yako haina choyo, kukuacha ndaanzaje? Pendo kama lako ndapataje? Girl, I wanna have you by my side. You're the one who ring ding in my mind. Ukinitoka itakuwaje? Bila wewe nitafanyaje? Ah, oh my dear, naleta vibajia utafurahia. Najua umenimisi kunikumbatia. Vitamu tamu utavipata mama, usishike tamaa. Wala waridi, dawa ya baridi. Tuvumiliane mama, tusiachane mama, usiondoke na ikibidi, wendo tuna mindosidi, mimi nakupenda sana, tusiachane mana. Nivumilie mama, tarudi home, mwenzako nazisaka tuenjoy.
You are the only one,
The only one for me, oh mama, oh, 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 oh. You are the only one, You are the only one, the only one for me. Oh mama. You are the only one, the only one for me. Oh mama. You are the only one, the only one for me.
Yes, anajulikana kama Mr. Seed akiwa naye bana we Masauti, mtu wangu, ngoma safi sana. And of course I keep telling you guys bana, Kenya kuna wasanii. Julie naambia wasanii ni Bien alishinda East Africa Male Artist of the Year.
Noma sana manze kwa pesa.
Trace 2025, mtu wangu, na sio Kenya, ugenini kule kwa majirani wetu, kwa macompetitors wetu.
Yeah. Ugenini. TZ. Wetu.
Kabla hata nikuulize kuhusu umepanga nini this year, what is the beauty, or let me craft it this way, how do awards transform lives of the winners?
Okay. As vile naweza kusema, award is a key.
Yeah.
Is a key. And ukipatiwa sahi key, unaweza fungua any place.
Unaweza unlock.
Any place.
Yani kama password unatembea nayo.
Sababu unatembea nayo. Sababu sahii mimi ka sahii I'm the youngest East Africa gospel artist of the year 2024.
Boss. I tell you,
So unaona hiyo inakuanga key. Nikienda place, msee anajua, ah, huyu msee ni young artist of the year, gospel artist, and like East Africa, not only, unaona, yeah, kwa hizo awards, 'cause kuna awards zilikuwa za East Africa na niliweza kuchaguliwa na nikapita.
Na hiyo ni jina ume-earn kwa bidii yako.
So for the artists ama for the models, for the dancers, itakuwa ni this will be a key for them to unlock their dreams, kwa sababu unaweza enda kwa ofisi ya mtu akuulize ni nini ushai achieve.
Sure.
Mimi kama presenter nishai achieve award of presentation, nilikuwa the best presenter in the year 2024, 2025, 2026.
Wow. Wow.
Huyo mtu asha kubelieve automatically.
You are good at what you're doing.
Yeah, anajua
Already ishainua reputation yako.
reputation yako. But ukienda uulizwe ushaifanya nini, sijawahi fanya chochote, then we ni msanii, so tunakusaidiaje? Tunaanza wapi?
Tuchukue example like now, Male Artist of the Year, Kajiado Talent Awards, ameshinda.
Yes, awards, yes.
Anafaa kutumiaje hiyo reputation na hiyo award kujijenga?
Kwanza male artist, hiyo ni kitu kubwa sana. Kumaanisha huyo mtu ameput a lot of work, resources, time na energy kwa mafans wake.
Yeah, true.
So once ame receive, automatically anafaa anza kujua media ziko wapi, naanza na media gani, nimalize gani, na pia asilale, afanye hata video, ngoma. That's what tulisema tuko nao watu tunataka tufanye hizo project. Anafanya kitu mtu akikaa hivi anaona huyu msee ana deserve, huyu msee ana deserve.
Kuna some seriousness and professionalism kwa Kenya anafanya.
Juu huwezi patiwa male artist alafu ende ulale kwa nyumba.
Kweli. Ati umeweka tu kwa ukuta.
Kwa ukuta ikaange hapo tuone tulifanya kazi. Kabla hata afikirie mambo ya kufanya ceremony, afikirie kwanza hii time anaweza fanya nini ifike kila mtu ajue. Kama ni mimi Julie Willy, male artist of the year, kila mtu mtaani anafaa kujua ni mimi. This kulikuwa na wengine lakini sasa ni mimi. So mimi niko na period ya 1 year kui maintain.
Kung'ara nayo.
Nisipo maintain next year mwingine pia anaweza kuja.
Na sasa hapo management wa msanii anafaa kufanya nini in terms of marketing, endorsements and stuff like that?
Manager wa msanii anafaa kuangalia venye tu nimesema, anafaa kuangalia msanii wangu akiniletea hii stuff tunakula poa, sababu kila mtu atakuwa anataka kujua huyu msee anataka kumuita event, come, come, come to show your goodness.
Is now the big thing now. Na hiyo influence yake pia.
Na hiyo influence. That's unapata some of the wasanii, unapata mtu ako na category kama mbili, nne, tatu. Huyo mtu si mjinga, anajua anatafuta nini kwa industry.
I see.
Anajua nikipata mbili niko sawa, nikipata tatu sawa, nikipata moja kwa hizi niko sawa, but niko kwa few categories zenye zinaweza nisukuma. Naweza kuwa niko kwa male artist, wewe uko na power, niko na power, mwingine ako na power, alafu nikatae, imaanishi nita give up.
Sure.
Najua kuna category ingine bado inaweza wahi.
Naweza why.
So unapata hizo category, kuna wase last year, kuna wase walibeba hata mbili. There's some people me, yeah, I think kuna wadishe beba pia mbili.
I see.
Cause kuna ingine nilikuwa nimevotiwa, ile kuvotiwa na from the event tulikuwa na performance. So the organizers waliona, wow, this guy ana deserve kupatiwa hii male artist.
Sure. Sure.
Ana deserve, si kuperform tu.
Wow.
Yeah.
So kwa hivyo and Before hata tusonge sana, instead of finding judges, unatumia criteria gani ya kutafuta judges ambao wataangalia the real talent na wataangalia venye watu wamevote na wataangalia everything or in that process in totality without fear or favor?
Yeah. Yeah. The first judge is my team. The people that tunakaa chini tunaona huyu mtu ako na potential, huyu mtu anaweza grow. And then we have the radio represent is a artist, is a gospel musician, from the Boss MOG, the group of MOGs.
Okay.
Yeah, the anaitwa Boss MOG. But today is my wedding day.
I know him.
So is our number one producer there. He's been doing music, he writes songs, he writes all music.
So you understand the dynamics of...
Anajua hata last year he was there to see, and akaniambia this is a real talent.
Okay. Okay.
When you hold them, they can go somewhere. So first kuna kama huyo, second kuna wengine, kuna wengine. Na pia wale judges kwa poll, wanataka kuja kwa ground, their aim is to locate and try to help us kutufanya huyu mtu hata akipata hii trophy asilale. Anaweza shikana na huyu na huyu na huyu. So judges, they will be there to show that kuna hiyo possibility ya openness, truthful na commitment.
Nice.
Yeah.
Amazing, amazing. Well put. Inakuanga poa sana ukisikia from the organizers themselves mazee, kwa sababu hapo ndio sasa inatupatia ile motisha ya kutaka kuparticipate.
Yeah. Yeah.
Because ma artist wengi wamekuwa wakiuliza mazee, how do we participate? Is Kajiado Talent Awards legit, you know? So nikamwambia relax, relax. I will bring the founder on radio so that nyinyi wenyewe muweze kumsikiza na mkiona ni kitu iko legit, proceed and submit your music.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Now let's talk about 2025 Kajiado Talent Award edition. What's the plan? What's in store?
So kuna vitu mingi sana zenye hata the all nominees nashinda nikiwaambia it's more, others are secrets, others nitaeka public. Kama hizo recording deal, video deal, endorsements tukipata, we first give our people. We try to market them. And then kuna media tour houses kama the bigger stations that you know in Kenya. Tunataka kuwa link wafike huko. Wauze sera yao courtesy of Kajiado. Kama mtu hajaifika Citizen, KBC, hizo ma stations zenye tutapatiwa God willing, mtu aenda afike.
Yeah.
Last year nilifika KBC, nikafika K24, cause ya kwenda ku talk to about Kajiado.
Sure.
So this year pia tunataka tupange hiyo procedure, some of our artists, hata kama si wote, but some of them, TV za huko, TV za Kajiado, TV za Samburu, wote kila mtu aweze kufika. Kama msanii ako Samburu, anaingia Samburu pale, anafanya mambo yake courtesy of Kajiado. Ndio pia asikuwe tu anafanya muziki na hakuna mahali anaenda. Yes.
Amazing. Pale hivyo kwenye line naona nani? Koitalel Senior anasema tune in from Namanga border.
Asante sana.
Anatusikiza kutoka Namanga. Senior, if you have a question to my colleague, to my guest here, feel free kurusha swali, au sio? Jones Anderson anasema tuned in from Olepolos, Kajiado West. Thank you so much. Kakadana anasema Kitengela to the world, educative and inspiring interview indeed. Shukran tena sana.
Asante sana, asante sana.
Naona Anthony Kelempu, shukran sana. Kembo Seneo, a good friend of mine, thank you so much. Presenter Sub, opportunity ndio hii. Huyo ni actor na ni film producer.
Wow.
Sammy Bless, thank you so much for tuning in. Kuntus nakuona. Charles Luanga Mwalimu, thank you so much. Amos Kamori nakuona. Diligent Outer, thank you so much. And of course Miriam Saisa, asante tena sana. So this year, same place, same venue.
Venue ita change because God akikuelevate una change.
Unakubali.
Unakubali. Na pia nashukuru the nominees walisema hatuna shida na location. Sisi hatuna shida. We believe in you for the first time and you ulifanya kazi poa. So location tatupatia sisi tutakuja.
Okay.
The only thing we're waiting ni voting process which imeanza leo.
Okay.
Ilianza leo, ilianza 27 usiku. So watu wameanza asubuhi na so far it's doing well. Kuna number 1 ana trend pale, number 2 pia ana trend kivyake tu, sitasema the categories, but wanasukuma. Kila mtu ameanza kusukuma.
Processes za kuvote ni gani? Mtu akitaka kuvote for maybe best female artist, best male artist, best actor, actress, what are the criteria of voting? Mtu anavote aje?
So kuna ukiingia pale kwa kama ni Kajiado Talent Awards kwa Facebook, utaona kuna code hapo imewekwa, Kuna code ya una click hiyo code, utaenda hiyo. Kama unataka kutumia USSD unatumia hiyo code, but kama utumii USSD unataka kutumia, kuna link ya website. Utaenda tu click website, hiyo link ikupeleke kama ni kwa Juma, uangalie presenter, uweke presenter, uweke number of votes that you want. It's very easy. Number of votes kama ni 10, 1, 3, 4, and then uweke your number. It's done. Umemalizana nayo. That is
Una vote once ama as much as you can?
Mtu anaweza vote as much as possible. Anapata hiyo opportunity ajiuze yeye mwenyewe, asiseme nilikaziwa. So as much as you want, as possible. If you want to vote 50 times, if you want to, kwa sababu there is your fans, we consider your fans. Kuna mtu anataka kuvote kila siku, huwezi mzuia, unamwachia ana vote venye anataka.
Wow.
Yes.
When are you guys planning to host the event? Probably how long will the voting process take before the event?
The voting process is just 1 month.
Okay. So the month of March, all of it.
Only 1 March. Yes. All of it.
So probably event can be April?
10th May.
10th May.
Yes, hiyo April ni tunapanga everything.
The venues, kuweka hesabu vizuri, kuangalia kura venye zime trickle in, kuconfirm little bit, zile vitu ndogo ndogo tunaita nitty-gritties, eh?
Yes. Yeah. Yes. Ndogo ndogo. Kidogo kidogo, yeah.
What's unique for this year? What do you want to bring fresh that you never brought last year?
Okay, last year tulifanya bodybuilders, hiyo ilikuwa haijaikuwa kwa any awards.
Ah, nice.
Ilifanyika.
Mr. Kajiado. So tuko na Mr. Kajiado.
Alikuwa last year.
Okay.
Alikuwa last year, alifanya the muscle thing na ilikuwa better sana. So this year vetu nimesema it's very surprising. For the nominees it's very surprising. This time kutakuwa na, we are looking for vendors that mtu anaweza, kama kuna anauzanga mboga, wacha tuone hiyo set ya mboga hapo. Atuonyeshe kitu fulani. Tuweze kulearn sisi. Kama kuna mtu akuna business opportunity person atakuwa na business mind, atakuwa na table yake aweze kupatia wasee, ukifanya hii na hii utafika hapa.
Yeah. I see.
Kama kuna ma vendors wa food na everyone will be there. So it will be like a market event.
Promoting local economy.
Yes. So for all the vendors, partners want to come through, this is the time.
Amazing, amazing. Talk to the fan. Talk to my fans. Waambie umuhimu wa kupiga kura na kuvote for their favorites.
Umuhimu to all the fans, kama unajua you know your nominee ako pale kwa Kajiado Talent Awards and Mr. and Mrs. Kajiado. Benefit yako ni wewe utafanya afike ile place unatakanga afike.
Sure.
Kuna msanii alisema mkitu support tutafika. So hii ni time ukivote, ukimvotia na roho moja. Kuna some of the fans wanasemanga nimevote but hawajavote. So pia usidanganye msanii wako. Mwambie tu leo nilikupatia 5, leo nilikupatia 2. Na uzuri inakuletea respond, inakwambia thank you for voting for Julie Willy, 10 votes.
Yeah.
So utakuwa unaweza piga hesabu zako pia ukiwa nyumbani.
Okay.
Unaweza na leo nilimpatia 10, kesho nitapatia 5, nitapatia 4, nitapatia 100, nitapatia 400. So hiyo ndio benefit itafanya huyu msanii aweze kukaa kwa hii kiti nimekaa leo akiongea the achievement yenye nyinyi mfans mumempea.
Talk to them because mafans wamekuwa wakiuliza Juma, we are happy that we have Kajiado Talent Awards.
Yes.
So wamekuwa wakiuliza maswali mingi sana, and the way you are now sharing, at least inawapatia clue of how to go about it.
Yeah. Yeah. Yes.
Talk to the artist also. Why should they submit their music, submit their content?
Yeah.
Is it still late to submit your content? I'm already your window ishapita. If someone is interested and listening for you for the first time, advise them tukitamatisha.
Yeah. Yeah. So for the artist, because I know I'm getting late response, I'm a very generous man.
Yeah, correct.
Because kuna tumemalizia tu jana kusubmit the late ones jana, tulikuwa tushafunga 23rd, but because I'm a very generous man and I believe in talent, not in everything but in talent.
Yeah.
So for those who want to submit late, sitadanganya, at now kuna extra charge fee. Before it was free. Sababu now kuna hiyo process link tena, na unajua kuna wale ni kampuni, once ushawatumia kila mtu tena kuwarudia tena, unaona like you are trying to manipulate.
Ni expensive.
Yes, unaona unalipia tena extra.
Yeah, yes. Yes.
So kuna hiyo extra, na akisha kuwa hivyo hata tuta create if possible ata create their own category. They will have their own category that for them their fans can vote for them, but mtu atakuwa anajua hawa si kama sisi, they came late.
Okay.
So we want to that. Na pia kuna wengine tunaekanga under special category.
Amazing.
Yeah, so unapata si lazima kuwekwa on the portal list.
Amazing.
Because alikuja late na anataka hii achievement aweze kugain, pia anaiko tu under special, ana appreciate kama partner.
Okay.
A partner, a friend to support the event, a supportive artist. That's what we do.
Thank you. To the stakeholders listening to you, to the investors and sponsors and people are interested maybe to walk the talk with you, kukushika mkono, at least award ikuwe nzuri tena sana.
Atumfungia.
Talk to them, talk to partners. Why should they come and support you, and what are the benefits?
To all the partners, I would really like to invite you all to come. Why support Kajiado Talent Awards? It's not all about Julie, it's all about Kajiado Talent Awards. And when maybe Bus Radio partner with us, the Bus Radio, it will expand their wings. Even if wamesha expand for years, it will expand their wings.
Yeah.
Now they will get and have new people on board.
Okay.
They get to know, oh, kumbe Kajiado we have more of these people. We didn't know. And then wanaanza kupangiwa. And pia to the wale ma partners wenye wanafanya products. This is the place where you can advertise the product that you have.
Sure. Sure.
You can say what brand you have and how you want the artist to invest in these products. Like even if kuna banks, how do you tell these people to save as an artist? So all those partners, hapo ndio place wanaweza sema hizo vitu na itawasaidia, cause hakuna mahali unaweza pata 800 to 1000 news place moja through music, so it's hard.
I hear you.
But this place wanaweza pata at one place and they can share under one roof, and all those business people nani under one roof at one place.
Under one roof. Yeah. Amazing. Sababu ya muda, tunatamatisha, tukitamatisha, one thing ambao ungetaka kusema about Kajiado Talent Awards in 1 minute.
Ningependa sana kushukuru sana watu wa Kajiado na Nairobi yote na Kenya mzima kwa wale pia wame come through. We are bringing music to the masses.
Okay.
This is our year. Every year will be Kajiado, Kajiado, Kajiado until sisi wote tuamue we want to do something better. And from Kajiado Talent Awards, God to expand, we'll be having every year we'll be having a party event. Venye kuna na Groove, kulikuwa na Groove, tutakuwa na Kajiado Awards Group Party. Ama end party for all nominees.
Nice. Beautiful.
Watakuja perform usiku mzima from 31st to 1st of January, just for to entertain themselves.
Thank you so much, bro. I tell you this, baada ya votes kuisha March, tunakuleta hapa February, April.
Yeah. Asante. Nashukuru. April, yes.
Tunakuleta April first week so that tujue voting imekuaje, bila kusema kwamba nani anaongoza ama nini nini, but that process of voting, did we get it right?
Yeah. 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 Yeah.
What are the plans for the main event now?
Yeah.
Who will be the guest artist? Vitu kama hiyo, mambo kama hapo.
Yeah. Yes.
But in the meantime, thank you so much.
Nashukuru.
I had so many questions and ningependa kuuliza, but because muda pia imetupatia kisogo na pia singependa kuchukua time ya wana ya news. I just want to say thank you so much for coming, and we'll always, always, always have you on our shows.
Yeah. Asante sana.